Kuna watu wakilala usiku huwa wanaota ndoto wanaokota fedha, wengine wanaokota sarafu na wengine wanaota ndoto wanaokota noti. Sasa ukiota ndoto unaokota sarafu kama noti au sarafu, hii ndoto ina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Maana ya kwanza, ukiota ndoto umeokota hicho kitu na kama ulikuwa unatafuta kazi, ujue unaelekea kupata kazi, na hiyo kazi ndio itakayokusababisha wewe kupata fedha. Kwa hiyo haupaswi kukata tamaa kutafuta kazi, ujue umebaki muda mchache sana wa kupata hiyo kazi ulikuwa unaifanya. Na maana ya pili, kama ulikuwa unafanya biashara na unaona hiyo biashara haikulipi, sasa ujue kuwa hiyo biashara inakwenda kukulipa. Hiyo biashara inakwenda kufanya mambo ya kitofauti sana katika maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uwe umejiandaa kifikra na umejiandaa kisaikolojia, uwe tayari kuwa makini kwenye biashara yako, uwe makini kwenye kazi yako, uwe makini kwenye lile jambo ambalo unalifanya, maana linaelekea kukupa manufaa makubwa. Na pia maana ya tatu, kama ulikuwa kuna wazo ambalo ulikuwa unaliwaza, ujue hilo liwazo ulikuwa unaliwaza lina uwezo wa kuja kukuletea fedha. Kwa hiyo kama hilo wazo ulikuwa unaliwaza, basi ujue ndio wakati ambao unapaswa ulifanye, maana linaenda kukuletea fedha. Kwa hiyo hilo wazo ambalo uko nalo katika fikra zako ama katika fahamu zako, kama utamwambia mtu mwingine na huyo mtu akaamua kulifanyia kazi hilo wazo, anaelekea kufanikiwa kwenye maisha yake. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia. Asante sana.